Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameelezea wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya maafisa wa usalama wanaolinda vituo vya mitihani. Magoha, ambaye aliongoza shughuli ya kusambaza karatasi za mitihani za KCPE katika kaunti ya Machakos, aliwahimiza makamanda wa polisi katika kaunti kuhakikisha kila kituo cha mtihani kinalindwa na maafisa wawili wa usalama. Hayo yalijiri huku mtahiniwa mmoja wa KCPE akiaga dunia baada ya kupigwa kwa jiwe na mwenzake walipokuwa wakicheza soka kaunti ya Meru.
Mimi amesajili, lakini wewe ni kama mtu ya kushinda.
Mjini Machakos, shughuli ya kusambaza karatasi za mtihani katika vituo 1069 vya utahini katika shule 836 za umma na 233 za kibinafsi ilikuwa ikiendelea. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alidokeza kuwa mtihani huo unafanywa kwa njia barabara.
The container opened on time. The teachers were all here. Like this morning, they are carrying two exams, one for morning, one for late morning. So as one exam is being done,
Magoha aligusia suala la uhaba wa maafisa wa polisi wanaoshika doria katika vituo vya utahini na kutoa wito kwa makamanda wa polisi katika kaunti kuhakikisha kila kituo cha mtihani kinalindwa na maafisa wawili wa polisi.
That the policy framework, in order for us to maintain the integrity of these examinations, has been for the past 4 years, and this being the fifth year, that each center manager must have two officers. One of the officers sits throughout with the examination, wherever the examination is.
Ushirikiano wa kila mmoja tuweze kuendesha mitihani yetu kwa njia nzuri, kwa njia ya amani. Tupatie hawa wanafunzi candidates, tuwapatie nafasi nzuri ya kufanya mitihani yao vizuri.
Serikali imeridhika na jinsi mtihani huo unavyoendelea, lakini simanzi iligubika kijiji cha Maeni katika kaunti ya Meru baada ya mtahiniwa mmoja katika shule ya msingi ya Lushiuti kupigwa na mwenzake kwa jiwe na akafariki papo hapo. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa polisi eneo la Igembe Kaskazini alisema mvulana aliyetekeleza ukatili huo anasakwa.
Chukua mawe na kumpiga mwenzake na kumjeruhi. Ripoti ambayo ilinakiliwa katika kituo chetu cha polisi ilikuwa inanakili ya kwamba ni kujeruhi, lakini hapo baadaye wakati mwanafunzi huyu alipelekwa hospitali aliweza kupoteza maisha.
Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, watahiniwa wawili wa KCPE walijifungua walipokuwa wakifanya mtihani huo. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Ufugaji Lawrence Omuhaka alisema watahiniwa hao wako katika hali nzuri na wanaendelea na mtihani wao.
Girls have given birth or are heavily pregnant, but all the rest is okay. And those who are sick or have given birth, the government has ensured that they are given right support so that they sit for the exams from wherever they are.
Katika kaunti ya Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani ya kitaifa Mercy Karogo aliongoza shughuli ya kusambaza karatasi za mtihani wa KCPE katika eneo la Kamukunji. Karogo alikariri haja ya kuwasaidia watahiniwa wakati huu wa mtihani. Hayo yalijiri huku watahiniwa 7 katika kaunti ndogo ya Borabu, kaunti ya Nyamira, wakiruhusiwa kufanya mtihani wa KCPE licha ya kuwa hawakusajiliwa.
Clear, and the CS made a statement and directed that all learners, they are young. If anybody has failed to register them, they should be dealt with separately as the candidate sit for exam.